Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana yale ambayo yameibuka baada ya Juma Lokole kusema kwamba eti Zari the Boss Lady ndo mwanamke pekee ambaye anakula bata kuliko wanawake wote Africa.
Juma Lokole.
Sema mazito ameweza kuibuka kwa sababu Juma Lokole kamchukulia Zari, yani kachukulia Africa ni kama vile kakijiji kadogo sana.
Anahisi kama vile labda ni mji hata watu 10. Au yani watu si wangapi. Afrika nchi 54. Nchi 54, nchi 54.
Nchi mikoa mingapi mle kwenye nchi hizo?
Alafu wewe uje useme kwamba anakula bata. Kuna nchi zingine hata hatuzijui. Ila tunajua tu idadi ya nchi Afrika si kuna nchi 54, lakini hatuzijui.
Ile kuna nchi zingine usijui.
Hatuzijui kwamba ni nchi zinaitwaje hata majina. Kushangaa kuna mdada anatoka Togo kule, ni hatari sana, anakula bata dunia nzima.
Unaweza
Ya, alafu unaweza kusema Zari sawa, labda East Africa angesema kidogo. Lakini japo na penye East Africa kuna watu wanamkalisha.
sema East Africa kwa watu wa mitandao, Zari the Boss Lady anaweza kuongoza kwa kula
Huenda.
wenda.
Kwa sababu huenda.
Mwenyewe ni wenda. Kwa sababu kuna mabinti wanakula mabata lakini sio maarufu.
Yeah, kuna watu, yeah, kuna mtu hata hajulikani kabisa yani, ila yupo mtandaoni, ila sio maarufu na ana mambo ya bata, mambo ya kwenda si nini, nataka kesho niende Kilimanjaro nikaangalie Mountain Kilimanjaro.
Kuna familia kila weekendi zinabadilisha mbuga za wanyama.
Lazima atoke. Lazima atembee mpaka zote shagaisha zote Tanzania shatembelea.
Anabaki kurudi.
Anafika anaulizia kwani mbuga gani ambayo imebaki sasa hivi? Kitangili.
Unashangaa kila mbuga akiingia, ai bwana karibu bwana tena bwana.
Unaenda.
Kila mbuga karibu tena bwana.
Mteja. Karibu mteja hotelini pale.
Utasikia karibu tena bwana. Yaani kwamba karibu tena kwamba aishagawahi kufika.
Anafika mbuga gani? Nasikia kuna mbuga mpya msimu kule Chato, wapi inaitwa Rubondo. Ukienda na kwa Rubondo kule.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kusema kwamba mwanamke anayekula bata kuliko wote Africa ni Zari. Wa kwanza amesema kwamba yani wengi wanatamani kuishi maisha yake. Ukiishi tu maisha yake ukimuiga basi utakufa kwa pressure.
Maneno yake huyo. Kwamba wanatamani kuwa na maisha yake, lakini ukisema yaige unaweza kufa bure kwa pressure. Kasema yeye. Wewe mtu ukifia tu hadi ukafa kwa sababu ya maisha ya mtu zinakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole mpaka umechapia baada ya kusema kuliko unasema kuluko. Huyu hapa anasema kwamba ni anakula bata kupitiliza mpaka imekuwa kuluko.
Juma Lokole amchapia. Anataka kuwa kama dada yetu Kalima Story, naye kwa kuchapia ndo hatari sana yule.
Huyu hapa anasema kwamba ukiona hivyo Zari yupo na dai. Kwamba ukiona hivyo Zari yupo na dai, Lokole ni bendera fata upepo. Huyu ana maana gani huyu?
Kama ukiona hivyo Juma Lokole anaenda kumpamba pamba hivyo, ujue Zari yupo na
Sasa una alivyoiandika. Kumbe ndo kwamba ukiona hivyo ujue Zari yupo na Diamond.
Diamond ya
Sasa kwamba ukiona hivyo Zari yupo na dai, Lokole ni bendera fata upepo.
manake yeye ni Lokole anaenda palipo na Diamond, ndio anamaanisha hivyo kwamba ukiona hivyo ujue yupo na, lakini sidhani kama wapo wote.
Basi Zari yupo na Diamond. Yaani sio kwamba uzani hawapo wote.
Hawapo wote.
Kwa sababu mama yake sijana alisema
Alisema nataka mwanangu aoe, tafuta mwanamke uoe, kabla sijatangulia mbele za haki.
tafuta mwanamke wewe. Huyu mwingine anasema kwamba alikuwa anaandika haraka haraka. Kwa sababu kwamba yani mwaka huu usipoenda South Africa na mimi nikwambie mpaka unachapia. Sijui anasemaje huyu. Kwa sababu kwamba wa kwanza ni Anti Bobrisky.
Yeah.
Eti anayekula bata yule jamaa
Okay, yule mdada yule Bobrisky yule mshikaji, si ni mshikaji unasema mshikaji?
Bobrisky. Wa Nigeria. Ni mshikaji. Umemwita dada?
Nimesema dada. Si hatari sana.
Yule mshikaji yule ndugu yangu.
Ile mshikaji niona kwenye baadhi ya babake nipiga kepu nini, alafu ikapiga na kakanzu nini. Alafu lishikaje tu yani ibadilika kabisa alafu yani makope yote tupa kule alafu akabaki yeye kama yeye, lakini sema tu ndio hivyo ashagajichubua.
Imebadilika kabisa. Imetoa makeup makope kope yale manini.
Hatari sana. Watu wanabadilika, watu wanaamua tu maisha. Mimi napita katika ngo ipi? Anaamua kupita hivi, napita huku natokea hapa, nitakuwa nimeshafanikisha maisha yangu nao yataka maisha bora. Na kweli kashatoboa jamaa.
Huyu hapa anasema kwamba yes, the beautiful woman always knows how to create highlights anytime anywhere. Kwa sababu kwamba kina Huda unawaweka wapi? Lokole acha unafiki.
Unajua
Kumbe Huda?
pia mimi nimeweza kuongea Huda. Ni mmoja wa watu ambao wanakula bata sana.
Huda the boss chick.
Yani unajua yule kenye kale kamdada hivi kana mtoto kale?
Sijui, sijawahi kufuatilia maisha yake.
Okay.
Kana kulaga bata nini. Niona siku moja kameandika caption ndefu sana, kanavuta ile masigara makubwa yale, akasema alinifundisha hizi mambo hizi bana. Aisa alifanya kitu kizuri sana. Kana kula burudani nini mafegi.
Huyu hapa anasema kwamba Huda huwezi kumlinganisha na Zari bwana. Kwa sababu kwamba mdangaji yule umlinganisha na Zari. Hebu kuweni serious bwana.
Kuta Dang International. Kuta anapata washikaji wa nje ya nchi.
Masponsa.
Mazungu, mambo yana pesa zao, yani kwambia kachukue pia kwenye mfuko kuna hela zote, kachukue zote lile gunia lote.
Leta hapa.
Kachukue zote utapeka unakojua mwenyewe. Hao ndo na hela zao. Unajua kwa Afrika unajua watu kila mtu anakuwa na budget. Mara anakuwa na mshikaji ambaye anashangaa anapigiwa simu, kaka nimeishiwa hela ya viatu. Sasa unakuwa huyu kudate na watu kama sisi hatutaki Afrika, tunataka nje ya nchi. Maana kina Huda wanatoka nje ya nchi.
Kweli kabisa. Huyu hapa anasema kwamba the beautiful mom. Huyu hapa akaja akamwambia wewe si timu Mobeto, umefuata nini huko? Huyu akaja akamwambia mimi sinaga timu mpenzi, ningekuwa nalipwa sawa.
Kama anze kuwa na team.
Naona watu wamemshtukia.
Wamwambia wewe
Akasema beautiful mom, akasema wewe si timu Mobeto wewe.
tunakuona kuona kama vile
Yaani kumbe timu hizi hazitaki na zenyewe, yani wakikuona wewe unashadadia mtu fulani, wakija kukuona huko kwa mtu fulani wanakushangaa.
washajuana. Mbona wewe wafanana kama mwanafunzi wa Yesu? Aka sio mimi. Petro naye alikataa kabisa. Mbona hata kuongea kwako tu sio? Akala kona. Kona hapa imebidi amkane kwanza Hamisa.
Kurasa kwamba Zari leo mguu wake una weusi. Kweli edit kiboko sana. Anasema sasa huu ndio mguu wake una weusi kama wote.
Kwa maana yake sio kama ni kivuli hicho au yeye kaona weusi. Watu wanachunguza. Yaani mtu angalii tu usoni, anaanza kuangalia pote, anashusha kuanzia kichwani, ana zoom, anarudisha mpaka miguuni, anaangalia sema yuko sawa, okay? Anaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba picha imetoka hivyo sababu ni usiku, lakini Zari hana hata alama isipokuwa tattoo hapo chini, lakini unaweza muuliza Diamond Platnumz tu ndo anajibu sahihi.
Ndio anajua.
Kwa watu wanajua yani kwamba hivi Zari hana alama yoyote.
Washaangalia, washamsogelea, washaga
Yaani kumbe mtu ukiwa shabiki yake maana yake unatakiwa ujue chochote kuhusiana na yeye eti.
na yeye kwamba huwa ana kovu sehemu fulani ana nini, lakini zile labda vile vya ambavyo vinaonekana, lakini vya ndani zaidi, kwa mfano kavua nguo, sio ana kovu sehemu fulani, hizo inakuwa ni za kwake. Watu wanaangaliaga, usijua huwa anaingia swimming anaogelea.
Lakini kiunoni hapo sana tattoo.
Huwa anatatua hapa na kitatu fulani hivi makini sana.
Cha nini kile?
Sijaelewa ni nini. Si tattoo tu yani, unajua tattoo zote wanasemaga zina maana.
Kwani aicholee pale kiunoni?
Sijajua mimi, yaani kila kitu tunaona tattoo zina maana. Yaani tattoo unakuta mtu kachola hii tattoo na maisha hivi, amchola hivi anamaanisha hii, kama Diamond hivyo kwa amechola ile ngoma ile inaenda kamwambie mkono wake, si mkono wake wa kulia, kaandika wimbo wake, anaambia huu wimbo huu, hii tattoo ni ya wimbo wangu wote huu. Hapa kuna mstari wa wimbo wote nenda kamwambie kwa sababu ndio wimbo ambao ulinileta mjini.
Okay.
Umeona? Tattoo waga zina maana.
Kuna mesa kwamba kelele moja kwa vizake kwa LOKOLE yake wewe, kelele ya pili kwa tiketi kwa LOKOLE yake wewe, kelele ya tatu kwa Zari na LOKOLE yake wewe. Tumemaliza, umepata kila kitu. Subiri mipaka ifunguliwe. Juma Lokole.
Shabiki hao. Kelele moja kwa Juma yake.
Kuna sasa kwamba na wewe pia, anasema kwamba na wewe pia tupumzishe kiasi basi, maana tumechoka bwana Zari.
Wamechoka. Kila siku Zari, kila siku Zari jamani wewe, mpaka wanataka kulia mashabiki zake.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.